Tupe neema, achilia damu ya mwana kondoo kwenye ufahamu wako, nyunyiza damu ya Yesu ya agano ikanene mema kwenye fikra zako na kwenye mbingu zilizo juu ya kichwa chako wewe binafsi. Ita damu ya mwana kondoo tu, iachilie kwa imani katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Ee Bwana, tunanyunyiza damu yako, tunanyunyiza damu yako, tunaiachilia kwenye hizi mbingu, tunaiachilia kwenye ulimwengu wa roho, tunaiachilia ee Bwana kwenye fahamu zetu, tunaiachilia damu yako inenao mema. Ee Bwana, itutakase, ituweke wakfu fikra zetu, ituweke wakfu masikio yetu, ituweke wakfu macho yetu ya ndani, ituweke wakfu ee Bwana katika kusikia na kupambanua kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Ee Bwana, kaondoe chochote kilichokuwa kimejipanga kutuzuia leo tusisikie. Ee Bwana, tunahamisha mawazo mabaya, tunateka nyara fikra zetu zipate kukutii wewe. Ee Bwana, tupe neema ya kusikia. Tunaweka wakfu sikio la ndani na la mwilini kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninaangusha kila upinzani na kila roho za mazuio katika ulimwengu wa roho mahali hapa, katika hizi mbingu za mahali hapa, katika ardhi ya mahali hapa. Ee Bwana Mungu Roho Mtakatifu, tusaidie katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Tuunganishe na mapenzi yako, tupatanishe na kusudi lako, ili kuwepo kwetu mahali hapa siku ya leo ya nne. Ee Mungu wetu na Baba yetu, tuvune ulichokusudia ee Bwana, kivunwe hapa. Nami kama mtumishi wako naomba unitie nguvu tena. Ee Bwana, univuvie mafuta mabichi tena, unifunike ile nguvu ya uweza kwa jina la Yesu Kristo, kwa hekima yote na unyenyekevu wote ninene neno lako ee Bwana, kwa ujasiri wote katika jina la Yesu Kristo. Kila uliyempa neema ya kuja mbele zako apate na neema ya kusikia katika damu ya Yesu Kristo Nazareti. Roho Mtakatifu, karibu tufunike, karibu tuangalie, karibu tupe neema ya kupokea, karibu tuwezeshe, jifunue ukiponya roho zetu, nafsi zetu na miili yetu ipate matunda kwa uponyaji wa roho kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Tuunganishe na pendo lako, adui asipate nafasi ya kuiba ile mbegu ya ufalme unayoipanda ee Bwana kwa mafundisho haya katika jina la Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Na watu wote tuseme amen, amen, amen. Pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi kama unayo. Amen, amen. Asante, pata nafasi uketi tena katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Yesu kwa nafasi hii ya muda ambayo ametupa katika juma hili. Somo ambalo tumekuwa nalo kwa wale ambao hawakuwepo, kichwa cha somo kinasema kijue na kukiishi kinachokupa hatua ya ushindi ndani ya Kristo. Kijue na kukiishi kinachokupa hatua ya ushindi ndani ya Kristo. Ukijue na kukiishi kinachokupa hatua ya ushindi ndani ya Kristo au katika wokovu wako kwa lugha nyingine. Ni vizuri ukaandika, usiwepo tu, nasema kwa yule ambaye hakuwepo sasa, na kwa kila mtu aliyeko hapo hakikisha unaandika notes ya somo. Hii ni semina, sio mahubiri ya kuhubiria kifungu kimoja. Kwa tunahitaji kujifunza hatua kwa hatua. Na tangu siku ya kwanza tumekuwa na kipengele cha kwanza kilichokuwa na mambo mawili makubwa yaliyotokana na ile Waefeso iliyotuongoza kwenye somo letu, Waefeso sura ya 6 ule mstari wa 10 na wa 12. Waefeso 6:10 na 12, ambapo utaona ile mstari inasema, hatimaye uzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Ule mstari wa 12 anasema, kwa maana kushindana kwetu sisi, maana yake sisi wa Kristo, si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Na jana nikawa nimekuonyesha kitu ambacho kilisema Kitu muhimu sana, na tutapata nafasi tupite tena kujenga hiyo pointi huko mbele ya safari, kwa sababu nilisema lile neno uhodari nililifafanua, alafu nikasema uhodari unatenda kazi pamoja na imani. Huwezi ukasema mtu ni hodari katika Bwana kama hana imani. Ile neno hodari limefichwa ndani ya imani. Nilisema ni hali ya kuwa thabiti, hali ya kuwa stadi, hali ya kuwa na uwezo au kujiamini, kuwa na uhakika na kitu unachokifanya, kukifanya kwa uhakika ndio uhodari. Sasa hicho ni kitu ambacho kimeagizwa kwa kila mtu aliyeokoka. Maanake akishaokoka mtu, jambo la kwanza kubwa analopaswa kuwa nalo na analotakiwa kuongezeka kwalo ni kuwa na uhakika na kitu anachokifanya ikiwa yuko katika Bwana. Maana yake nini? Mtu akiingia ndani ya Kristo hatakiwi kuishi na hofu yoyote. Hofu inamuondoa Bwana. Mashaka, wasiwasi vinamuondoa Mungu hata kama unaye. Na tulisema kwamba kama umembeba Kristo asiyedhihirika, tafasiri yake ni kana kwamba hauna Mungu au hauna Kristo ndani yako. Una Yesu lakini una picha yake, ila uhalisia wake hauonekani. Unaona, unaweza ukawa na picha ya mama yako, ya baba yako, picha ya rais kwenye ofisi yako, kwenye chumba chako, na watu wakiingia wanaiona, lakini halisi hakuoni. Hasa mtu anayejua hawezi akatishiwa na picha pale. Lakini kama ni mtoto asielewa kitu, ukachukua picha ya mtu anayetisha kwenye mtaa, ukasema unamuona huyu, unamuona huyu, unaona huyu, unajua anaweza akakimbia. Lakini kwa mtu anayeelewa, sasa shetani unajua anaelewa, hawezi akatishika na picha ya Yesu unayemsema tu, huku uhalisia wa Yesu haupo. Tunaelewana sawa sawa? Na lile eneo la pili ni katika uweza wa nguvu zake. Muwe hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Jana tulinyambua lile neno uwezo na uweza, tukatofautisha lile neno uwezo na uweza, tofauti yake. Tukaona kwamba uweza unapatikana kwa Mungu, uwezo ni wa kibinadamu. Uweza ni nguvu au mamlaka au nguvu kuu ya kiungu. Sasa nikasema Mkristo yeyote kuna mahali akitaka kupiga hatua au kuvuka, lazima avikwe nguvu ya uweza ambayo iko juu ya nguvu zote, ndiyo itakayomthibitisha Kristo, itakayomfunua Kristo kwenye maisha yake au kwenye maeneo fulani. Atukuzwe Yesu, haleluya. Sasa hiki kitu Wakristo wengi sana wamekipuzia. Wakristo wameridhika kukaa kanisani bila kutembea na nguvu za huyu wanayemwamini. Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Sijajua kama ulishawahi kupata neema kujifunza faida ya nguvu za Mungu ndani yako, sababu kuna madhara makubwa sana kukaa ndani ya Kristo bila kubeba au kumiliki au kutawaliwa na nguvu za huyu Yesu Kristo. Tunaelewana sawa sawa? Tunaelewana sawa sawa? Msikie hiki kitu. Nguvu za Mungu zinapomfunika mtu au anapotembea nazo au anapoishi nazo, zinamwezesha katika mambo mengi sana. Labda kwa mfano, unataka sana ujue hili. Nguvu za Mungu kazi yake sio kuhubiria tu, sio kuimbia tu, ama praise and worship ama huduma zingine za hapa kanisani. Watu wengi sana tunakosea tunapotafuta nguvu za Mungu kwa sababu tu ya huduma ya kiroho kanisani. Nguvu za Mungu ni kwa ajili ya kuratibisha maisha yote ya kila siku ya huyu mtu. Nguvu za Mungu zinapomfunika mtu ni sawa na kuchukua